Kama ni mara ya kwanza kuingia katika YouTube channel hii, naomba nikukaribishe rasmi, niseme asante kwa sababu umechagua kuwa katika sehemu sahihi. Ninaamini kabisa kwamba maamuzi yako hautoyajutia. Utapata vitu au kitu cha kugusa maisha yako, na sio wewe tu, bali hata wale ambao wanakuzunguka, kwa sababu utapata kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo imewasaidia watu wengi sana kubadilisha maisha yao katika maeneo matano katika maisha ambayo kwetu ndio wito kwangu: maeneo ya familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Naomba nikupe topic inayohusu mahusiano pamoja na ndoa, sababu tatu zinazoua sex kwenye ndoa nyingi. Sababu tatu zinazoua sex kwenye ndoa nyingi. Na fahamu kabisa, mimi ni muumini wa mapenzi ya kwenye ndoa. Mimi ni muumini wa sex inside marriage. Kwa ninapofundisha kuhusu ndoa na tendo la ndoa, nafundisha zaidi maana ya tendo la ndoa, yani watu walioko kwa ndoa. Wale wengine it is not part of my teaching, kwa sababu mimi sio muamini wa hilo. Kuna vitu vingi vinavyoweza kuathiri sex kwenye maisha, na ukiangalia videos mbalimbali nilizofundisha hapa utakuja kugundua ninawasaidia watu wengi sana kuhakikisha mahusiano yao ya ndoa yako vizuri, na kati ya maeneo muhimu ni eneo la sex. Kwa nini? Kwa sababu tafiti zinaonyesha ndoa zilizoshindwa kupalilia na kumwagilia sex life kwenye maisha yao, tendo la ndoa au maisha ya tendo la ndoa kwenye maisha yao, wana uwezo wa kuathiri maeneo mengine maradufu katika maisha yao. Sasa ili uweze kufahamu maeneo ambayo sex ina uwezo wa kuathiriwa kwa kiasi kikubwa, inakubidi kwanza uweze kujua hali yenu ya tendo la ndoa ikoje. Yaani wakati unanisikiliza, hali yenu ya tendo la ndoa ikoje? Unaridhishwa nayo? Huridhishwi nayo? Huridhishwi nayo kabisa? Uliwahi kuridhishwa nayo afu kuna kipindi ukashindwa kuridhishwa nayo? Uliwahi kuto kuridhishwa nayo lakini sasa hivi unaridhishwa nayo? Nini kilitokea? Lazima hizo picha uweze kuzifahamu. Sasa naomba nikupe sababu tatu zinazoua sex kwenye maisha ya watu wengi sana. Sababu ya kwanza ni uelewa mdogo. Lugha ya kawaida tutasema ushamba. Ushamba. Lugha ya kibibilia tunasema upumbavu. Upumbavu. Yaani maana yake not knowing enough. Kuto kuwa na taarifa ya kutosha kuhusu hilo eneo. Na bahati mbaya sana, kwa sababu ya culture, utamaduni wa Kiafrika, kuamini na kuaminishwa ya kwamba tendo la ndoa ni siri, ni kitu ambacho hakizungumzwi, ni kitu ambacho sio vizuri kukisema, sio vizuri kukitaja, sio vizuri kukiongelea, tumefeli kwa kiasi kikubwa sana. Tumefeli kwa kiasi kikubwa sana. Wengi tumepoteza uwezo wetu wa kutafuta taarifa kuhusu sex, uwezo wetu wa kujifunza kuhusu sex, uwezo wetu wa kuongeza uelewa kuhusu sex, kwa sababu tunaamini ni jambo la siri, jambo chafu, jambo sio zuri, tusiliongelee. Hii ni na mambo ya siri. Mwisho wa siku, kwa kukosa uelewa, wengi tumekuwa washamba, wengi tumekuwa ignorant, wengi tumekuwa wapumbavu. Hatuna taarifa za kutosha kuhusu uelewa tulionao kuhusu tendo la ndoa. Na naomba nikwambie, kama huna taarifa za kutosha, utendaji wako, your performance, your actions into it will be affected. Utendaji wako, uelewa wako, utendaji wako kwenye kile kitu, skills zako, mbinu zako zitaathirika. Kwa hiyo, kati ya vitu vitakavyokusaidia, labda nikupe tu bonus, kuongeza uelewa wako kwenye tendo la ndoa, mfahamu mwenzako vizuri. Wewe ni mke, mfahamu mume ana behave vipi kwenye tendo la ndoa. Wewe ni mke, mfahamu. Wewe ni mume, mfahamu mke ana behave vipi kwenye tendo la ndoa.
Tafuta video nilizofundisha hapa hapa zinazohusu tendo la ndoa, uelewa wa tendo la ndoa, ufahamu wa tendo la ndoa kuhusu mwanamke, kuhusu mwanaume, zitakupa picha nzuri ya kutosha. Angalia mambo nimefundisha kuhusu tofauti za tendo la ndoa kwenye maisha au kwenye mahusiano, ili uweze kukusaidia kuongeza uelewa huu. Mfahamu mwenzako na yeye akujue, ruhusu akujue na akuruhusu umjue. Itakusaidia kuondoa ushamba na uelewa katika tendo la ndoa, ili tendo la ndoa lenu lisije likafa. Sababu ya pili, wengi katika ndoa wana hisia hasi, negative perception, negative attitude. Wana hisia hasi kuhusu kujifunza, yaani hawako tayari kujifunza. Akili zao ni mgando kuhusu kujifunza. Wanaamini wanajua kila kitu, hawaamini kwamba kuna vitu wanatakiwa wajifunze, hawaamini kwamba kuna vitu hawajui, hawaamini kwamba kuna vitu inabidi wasaidiwe. Wana negative perception kuhusu kujifunza. Hawaamini kwamba maisha yao yanahitaji uelewa kuhusu kujifunza ili waweze kuwa wazuri kwenye vitu vinavyohusu tendo la ndoa. Naomba nikwambie, uwe na positive attitude. Jifunze kuwa na hisia au mawazo positive, mawazo chanya kuhusu tendo la ndoa. Ukishakuwa na mawazo hasi, unafunga milango yote ya kujifunza. Na jambo la tatu, wengi tumekuwa tunachukulia poa, we take it for granted, tunachukulia poa tendo la ndoa. Yaani mambo yote yanahusu tendo la ndoa tunachukulia poa. Sio jambo la kuliwekea mpango, sio jambo la kuliwekea mkazo, sio jambo la kuliwekea umuhimu, sio jambo la kulipa muda. Kwa nini unalichukulia poa? Ndio maana kabla hujapata watoto ulikuwa uko sawa, umepata watoto wawili watatu, unalichukulia poa. Wakati unafanya zamani mwanzoni ukawa unafanya mazoezi kwamba yatakusaidia kwenye tendo la ndoa. Baadaye majukumu yameongezeka, hutaki tena. Umejiachia kitambi, umejiachia mwili mnene, umejiachia hivi, kwa sababu umechukulia poa. Zamani mlikuwa mnatoka hapa mnaenda kulala pale, siku hizi bwana tuko busy, umechukulia poa. Mnavyozidi kuchukulia poa tendo la ndoa ndivyo jinsi ambavyo mnazidi kulipoteza, mnazidi kuliathiri tendo lenu la ndoa. Na naomba niwahakikishie, kwa kadiri mnavyoliathiri tendo lenu la ndoa ndivyo jinsi ambavyo litawaathiri ninyi maradufu. Na naomba nikwambie, atakayejuta na kupoteza kiasi kikubwa ni ninyi. Take my words. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.